Sisi kama Simba Sports Club tumejiandaa vizuri sana kuelekea mchezo huu na malengo yetu ni kuona tunapata ushindi katika mchezo huu. Tunakiri ya kwamba mchezo ni mgumu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kucheza naye, na yeye mpinzani wetu ana ubora wake, amefanya maandalizi kwa muda mrefu, lakini kama haitoshi amefanya usajili mzuri, hasa dirisha dogo hili amewaleta walete mzungu wengi. Tafsiri yake ni kwamba tayari wana kikosi kilicho bora, hivyo mechi dhidi ya wao itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli. Lakini wanakuja kukutana na Simba ambayo tayari imeshaimarika, Simba ambayo ni bora katika maeneo yote, Simba ambayo tunaingia katika mchezo huu tukiwa na option moja tu ya kwenda kutafuta ushindi, na tunahitaji zaidi ushindi kwa sababu Azam ametudhuru msimu uliopita. Miongoni mwa timu ambazo zimechangia Simba kupoteza ubingwa wa michuano yote ni pamoja na Azam FC, kwa maana ligi kuu pamoja na Azam Sports Federation. Sasa hatuko tayari kuona hilo linatokea tena, na ili tuthibitishe kwamba hatuko tayari kuona hilo linatokea tena, lazima twende tukaifanye kazi yetu ipasavyo. Niwakaribishe wana Simba kwamba tarehe 9 kwa maana ya kesho itakuwa ni siku kubwa, ni siku ya burudani, ni siku ya mnyama kwenda kutimiza azma yake. Mechi ni saa 10 kamili na tiketi zimeshaanza kuuzwa tangu jana, na tumeamua kuanza kuuza tiketi mapema ili kuondoa usumbufu. Na hapa nitoe rai, nafahamu mtu atafunga safari kutoka Musoma aje Mwanza ndo afike aanze kutafuta tiketi. Option ziko rahisi kweli kweli. Kama tayari una kadi yako ya N-card, cha kufanya wewe ni kununua kadi yako kwa njia ya simu. Unatoka zako Mwanza, unatoka zako Magu, unatoka Simiyu, unatoka Geita, unakuja Mwanza tayari una tiketi yako mkononi. Na kuepusha usumbufu zaidi, kwa sababu nafahamu watu wote wa kanda ziwa wana marafiki ama ndugu Mwanza. Mtumie hela rafiki yako akununulie tiketi kabisa, ili kuepusha msongamano na vurugu muda wa kuingia uwanjani. Ibaki foleni moja tu ya kuingia uwanjani, kusio na foleni tena ya kukata tiketi. Umalize vita kukata tiketi, uje kwenye vita ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo tununue tiketi mapema kwa ajili ya kujirahisishia kazi sisi wenyewe. Simba Sports Club ndio wenyeji wa mchezo huu, na kama ilivyo ada, lazima tufanye hamasa kubwa kwa ajili ya kuupa hadhi mchezo wenyewe, lakini kushawishi watu zaidi waje uwanjani. Kwa mantiki hiyo, tutakuwa tuna ziara, kwa maana ya ziara ya kispika ya kutembelea maeneo yenye mikusanyiko ya watu pamoja na matawi mbalimbali ya Simba kwa ajili ya kwenda kufanya hamasa kubwa. Hapa baada ya kumaliza mkutano huu, tunaanza ziara yetu tukianzia Igoma, tutakuja Machinjioni, tutakuja Nyakato National, tutakwenda Bendera Tatu, Sahara, Mkuyuni mpaka Nyegezi. Kwa ufupi ni kwamba tunazunguka Mwanza nzima kwa ajili ya kufanya hamasa. Bwana Hashimu, unakaribishwa sana kwenye ziara ya hamasa ya kispika.
Wapi? Shavuka huko.
Shavuka eh? Vizuri. Nitamwambia bosi wako Zaka. Unajua wewe huna mamlaka ya kukubali ama kukataa.
Nishavuka huko. Ana mipaka yake na mipaka yangu huko nishatoka.
Yaani wewe ni kama bendera ya taifa. Yaani upepo ulipo.
Nishavuka. Ni hamasa.
Kwa hiyo tunafanya hiyo hamasa kwa ajili ya kuupa hadhi mchezo wetu, lakini vile vile kuuza zaidi mchezo wetu. Na tutakuwa na wauza tiketi. Kwa hiyo tunapokwenda Igoma, maana yake tunaambatana na wauza tiketi. Kwa hiyo wakazi wa Igoma hawatopata tabu tena ya kuja mjini kati kuja kununua tiketi. Wakazi wa Nyegezi hawatopata tena safari ya kuja mjini kati kuja kununua tiketi. Tiketi tutawauzia tukiwa huko huko Igoma. Baada ya kusema hayo, niseme asante sana Bwana Karim Boimanda, naona ushaingiza siku, nikushukuru. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari.
Asante Ahmed, nakaribisha maswali mawili kwake. Swali la kwanza.
Asante. Kariakoo Derby tulishuhudia mgeni rasmi Ahmed Ally. Hii Mzizima mgeni rasmi imekaaje?
Mgeni rasmi kispika kashasema kinaanza leo. Si umesema leo kispika? Sawa. Maliza. Mwambie sasa akisikia kwako ndo ataamini. Kispika.
Maana watu wakija mnawafedhehesha. Weka speaker pale.
Au awe Faisal mgeni rasmi.
Ikaa vizuri mtafurahi. Kasema hivi. Ikikaa hivi. Si unakumbuka mara ya mwisho? Alikuwa kule. Kilichompoza tu bahati mbaya alikuwa uto wakati ule. Sasa hivi anachezea timu kweli ya mpira.
Mbona kama unataka kusema kitu Zaka?
Ila
Ahmed, karibu ujibu swali. Ahmed, karibu ujibu swali.
Bado hujajibu swala Ahmed.
Hujajibu swali la.
Anaona kama Zaka ana hamuhamu hivi.
Wewe jibu kwanza swali, kama Zaka atakuwa na swali basi atauliza.
Kama anatafuna bisi.
Mimi ndio mwenyekiti wa hiki kikao.
Mgeni rasmi katika anatingisha.
speaker.
Tafadhali heshimu mamlaka, heshimu Ibwe. Karibu sana.
Niwe radhi mwenyekiti.
Nitawatangazia kwenye hamasa. Mgeni rasmi.
Asante. Swali la pili kwake Ahmed Ali.
Mwandishi wapi huyu?
Karibu.
Ahmed bwana, wakati mchezo wenu na Azam unasogezwa mbele na kuwa mchezo wa kiporo, watu huko mtaani walikuwa wanasema mnakimbia, mnawakimbia. Sasa tupe salamu kutoka kwa Ayubu Lakred, Babakar Sari na kina Fredi Fungafunga kwamba hatukuwa tunawakimbia Azam bali tulikuwa tunawavutia upepo. Tupe maneno ya salamu kutoka kwao.
Swali lina msimba fulani hivi.
Ni mwanahabari kutoka chombo gani cha habari?
Natoka Udambu Media.
Kuna
Udambwi.
Udambwi.
maneno.
Udambwi. Na nimeiona hapa Udambwi. Kama tulikuwa tunawakimbia Azam, basi bodi ya ligi ndio walikuwa wanatusaidia kuwakimbia Azam, kwa sababu wao ndio walikuwa wana postpone hiyo ratiba, na bodi ya ligi ipo pale kwa ajili ya vilabu vyote. Mechi ile ilikuwa inaahirishwa kwa sababu za msingi sana. Kumbukeni tulikuwa sisi ndio timu ambayo inashiriki mashindano mengi zaidi Tanzania hii. Tulikuwa na African Football League. Kwa hiyo ratiba yetu usitupangie. Kwa hiyo ratiba yetu haiwezi kufanana na timu ambayo ina mashindano mawili tu Tanzania hii. Lakini vile vile sisi tuna group stage ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa ratiba yetu haiwezi kufanana na Azam, na ndio maana unaona sisi tukawa na viporo vingi kuliko timu nyingine, kwa sababu sisi tulikuwa na majukumu mengi zaidi ya kitaifa na kimataifa kuliko Azam FC. Na muda sasa umefika. Kama tulikuwa tunawakimbia, kama tulikuwa tunafanyaje, hatimaye sisi ni people. Tarehe 9 CCM Kirumba tutakwenda kupata majibu.
Bonus question kutoka kwako mwanahabari.
Mwandishi wa wapi huyu?
Naomba kamera zinione. Naitwa Zaka Zakazi, mwandishi wa kujitegemea. Ndugu Ahmed, wakati ukiongea hapo unasema msimu uliopita Azam iliwavua ubingwa katika mambo mengi.
Ilitunyima ubingwa.
Iliwanyima ubingwa. Lakini katika mafanikio yenu ya msimu uliopita pia ni kibegi na grupu la WhatsApp. Ina maana hii mechi ingechezwa kabla ya katika tarehe za kwanza, inawezekana mafanikio yasingekuwepo.
Hiyo sio swali, hilo ni attack. Hilo ni shambulizi.
Ahmed Ali hayuko tayari kujibu hilo swali, amelitambulisha kama shambulizi.
Hilo ni shambulio.
Asante sana Ahmed, nikutakie shughuli njema ya kispika.
Asante sana. Asante sana.
Asante pia Hashim Ibwe, naamini utaambatana naye kama